Rafiki yangu, kilichonileta nyumbani kwako hapa, mimi nimekuja kutafuta msaada kwako ili tuweze kuona kama jinsi gani tutampata yule mtoto.
Msaada gani? Nakuuliza msaada gani na mtoto hayupo? Na nilikwambia umpeleke mtoto ukatoe taarifa. Nilikwambia rafiki yangu, kuanzia muda huu tunapozungumza sikujui. Naomba tu kwa ustaarabu unyanyuke uendoke. Bila hivyo rafiki yangu, na nakwambia hivi, kuanzia muda huu unapozungumza nakupa siku hizi 2, kama hujarudi kunipa taarifa kwamba mtoto kapatikana, na kufunga. Yaani unatikisa kichwa nini sasa? Ondoka! Siku hizi 2, nenda nakwambia siku hizi 2. Yaani watu wengine
Haki ya yatima, haki ya yatima, haki.
Yaani yule mwanaume jamani, anamng'ang'ania yule mtoto sijui ana nini? Kwani yule mtoto ana nini? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Au kuna kitu ananificha huko nyuma ya pazia mimi sijui. Yaani huyo mwanaume nisipomwangalia huyu, atanichosha bure. Hey, we mwanaume mbona unanipita mbio mbio? Kwani huoni au? Kwa hiyo mimi siku hizi nimegeuka kuwa kisiki. Nakuuliza wewe, kwanza hebu niambie ulikuwa wapi? Maana sikuelewi. Yaani umetoka toka asubuhi, jioni sasa hivi ndo unarudi. Kwa hiyo uliposikia nimekuambia kwamba simtaki yule mtoto, ukaamua uende kwa makabula ukashinde huko.
We mwanamke, mimi nimechoka kelele zako na wewe vipi?
Wewe
Si utulie, ongea tu taratibu na wewe. Hujamaliza hichi unaongeza hichi, hujamaliza hichi unaongeza hichi. Uliza kwanza kilichokusibu ni nini, nikueleze. Sasa sio kunalalamikia.
ndio nipite resiresi au?
Sio solution.
Sasa sio solution vipi? Nijibu sasa, ulikuwa wapi? Jamani, sina kuuliza wewe. Mungu wangu niangalizie wewe. Ndio umekuwa bubu mazima au?
Mke wangu, kuwa katika hali kama hii. Wewe mwenyewe si ulisema kwamba hutaki mtoto muone humu ndani.
Kwa hiyo kama nisema
Unajua ni tatizo gani limenikumba kule?
lipi hilo? Najua ulikuwa kwa makabula, usinichezee matatizo wewe ndio hayaishi. Mungu, kama Mungu ndo ameamua kuishi kwako kila muda jamani. Matatizo nalia wewe. Mwisho wake nitakuita matatizo sasa.
Mke wangu, wewe ni wazima maendeleo. Unaniwazia mimi kitoka hapa niko kwa wanawake kwa wanawake na wewe uko humu ndani. Hujaniuliza kilichonikuta kule ni nini au nikakusimulia kilichonikuta kule ni nini? Sio wanawake, mke wangu.
Mimi ndo nazo maendeleo. Tuhesabu toka asubuhi umeondoka humu ndani. Umerudi na maendeleo gani sasa? Yaani kama siwezi mimi ulikuwa kwa makabula, niwaze nini kingine? Maendeleo gani sasa unayotegemea hapo kutoka hapo?
Mke wangu, ungeniuliza mme wangu umepatwa na nini huko? Mbona leo uko hivi? Nikakuelezea lile lililonikuta kule mimi.
Haya baba, nisamee mimi sasa. Haya niambie nini kilichokusibu?
Tatizo hizo za lau zako bwana. Haya, ilikuwa hivi. Nilienda kwa rafiki yangu kule wa haki za binadamu, nikamuelezea ili nimwambie kwamba mtoto hatuko naye hapa ndani ili tuishi kwa amani, ila kilichonikuta kule amenipa siku hizi siku mbili, mtoto amerudi hapa ndani.
Siku mbili wewe umefanyaje? Yaani unamaanisha umrudishe humu ndani au iweje yani?
Nilivyoenda akanikaribisha kwanza. Tukakaa vizuri, akaleta kiti tukakaa, nikamuelezea jinsi gani mtoto alivyopotea. Nilivyomaliza kumuelezea akaniuliza ulikuwa ushaenda kumtambulisha? Nikamwambia hapana, nilikuwa sijaenda kumtambulisha kwa mwenyekiti. Akasema we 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 we, akawa mkali, heri ya mboga aliyekutwa na sisimizi kuliko yeye. Kawa mkali, kanitolea hilo jicho hilo. Hadi mimi mwenyewe nikaogopa. Ila katika maongezi tunaendelea kuongea, akasema anamtaka huyu mtoto, lazima nimtafute, mimi simueleze jambo lolote kwa sababu yeye atanifunga mimi. Hata mimi mwenyewe nikashtuka, yani nikakoswa hata amani. Hata ile react ambayo nilikuwa naye kwamba ataenda kunishauri vizuri, nikakoswa nia kuweza kuendelea naye. Lakini awali yote akanambiaje, anamhitaji yule mtoto harudi. Amenipa siku hizi siku mbili mke wangu, ndio maana nikachelewa kule kurudi. Ndio maana umeniona nimekuja tu nimenuna mke wangu, usinifikirie vibaya.
He? Si ndio waga unasema sasa he? Kama mtoto vile.
Tatizo mke wangu unachukulia kwa dharau. Siwezi kueleza jambo lolote ukalibeba jinsi lilivyo kwa uzito. Eh? Yaani wewe unaichukulia tu bla bla.
Hivyo mwanaume unazijua dharau. Hi? Yaani hapa nimepoteza muda wangu na kusikiliza alafu naona dharau. Alafu wewe mwanaume, hi? Yaani una shida wewe. Asa mwanaume unaamua maamuzi gani? Lakini nikupe angalizo moja. Katika kutafuta mtoto, tafuta mtoto kote, mrudishe kwa huyo mwanasheria yako sijui na nani yako, mwenye haki sijui za binadamu. Lakini sitaki kuona hata pua yake, hata jicho lake, yani hata mguu wake, hata nguo yake moja sitaki kuona hapa. Ukimleta ama zangu ama zako.
Unajua nini mke wangu, kwa sasa hivi, kwa sababu ule ni mtoto tumemleta hapa, natakiwa tumpe heshima yake. Unaona? Sasa mimi nilivyokuwa naonelea, kwa sababu ule mtoto ni mkubwa, ili kidogo na yeye ajisikie amani, asiwe na manunguniko, kwa sababu neno mama unajua lina changamoto, ni zito kidogo. Nilikuwa naomba tu tumueleweshe, tumuelekeze, ili awe anakuita dada na mimi ananiita kaka, sawa? Ili kidogo awe na amani tutapokuwa tunaishi naye hapa. Ndio hivyo mke wangu, nilikuwa nataka nikwambie hivyo.
Ni kweli, na mimi nilikuwa nimewaza kukuambia kuhusu hilo jambo, lakini umewaza vizuri kukuita kaka na mimi akaniita dada. Usijali mume wangu, nimekuelewa rafiki yangu.
Asante sana mke wangu. Sasa mi nadhani hili jambo tutalimaliza, lakini pia nilikuwa nafikiria ni namna gani atakaa hapa. Nilikuwa naomba sana asitoke mara kwa mara, kwa sababu bado tunajua tuna hofu na maelekezo yake alivyotuelekeza na nini. Nilikuwa naomba ajitahidi sana kukaa ndani, kama anatoka asizunguke mbali sana, isije ikaleta shida. Si unajua mtoto wa watu.
Baba, nimekuelewa. Yaani hapo umecheza kama Pele, hilo limeisha.
Kweli.
Eh.
Ndio maana nakupenda mke wangu.
Jamani, hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu shemeji.
Asante, habari za hapa?
Karibu ndani shemeji.
Asante. Asante, nashukuru.